Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameshangazwa na tabia za baadhi ya mashabiki na wachezaji wanaopoona mambo yanakuwa magumu kwenye timu zao, wanakuwa na taswira kichwani na kuamua kuingia uwanjani kutoa taulo za makipa wakati mechi ikiwa inaendelea. Bana, hii ni Talent TV, karibu sana. Hii ni moja kati ya updating ya michezo na burudani ambayo nakusogezea kutoka pale kwenye bodi ya ligi. Unaambiwa ipanga ama yapanga kukomesha vitendo vya ushirikina viwanjani. Sasa kupitia kwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo ameshangazwa na tabia za baadhi ya mashabiki na wachezaji wanapoona mambo yamekuwa magumu kwenye timu zao, wanakuwa na taswira kichwani na kuamua kuingia uwanjani kutoa taulo za makipa wakati mechi ikiwa bado inaendelea. Kasongo amesema tabia hizo ni uvunjifu wa kanuni kwa sababu hazimhitaji mtu yeyote ndani ya uwanja isipokuwa wale ambao wametajwa kikanuni ambao wanapaswa kuwa kwenye eneo la ufundi. Sasa ameongezea kuwa kuwepo kwa mwendelezo wa tabia hizo, wana mashaka na walinzi ambao wanahusika na usalama, ambapo vilabu wanavitumia ama wanalitumia ndivyo sivyo, kutokana na kanuni mpya ambayo shughuli ya huduma na wa wachezaji, shughuli ya huduma kwa wachezaji zipo kwenye klabu mwenyeji ambapo amekasimiwa madaraka ya kuhudumia mchezo wake. Hata hivyo, amesema hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayehusika au atakayekamatwa ama atakayehusika na vitendo hivyo ili kulinda thamani ya ligi yetu. Haya bwana Almas Kasongo akizungumza juu ya tabia hizo za kishirikina. Sawa, hii ni Talent TV bana. Kwa updating za michezo na burudani utakuwa unazipata hapa hapa. Karibu tu, endelea kukaa na sisi, lakini pia unaweza kutangaza biashara yako nasi kupitia namba ambayo ni 0766 9389 42. Asante, langu jina Ali Mchana, kwaheri.